Wa nasaha al-umma wa kashafa anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Insha Allah Taala tunaendelea na darasa letu la Arbaini Nawawiya. Jana tulisoma hadithi mpaka ya 12. Sasa hivi insha Allah Taala tunaingia hadithi ya 13 na ya 14 na ya 15, maana ni vifupi vifupi. An Abi Hamzata Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas bin Malik, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhib li akhihi ma yuhibbu li nafsi, hatoamini mmoja wenu mpaka amtakie mwenziwe lile analolitakia nafsi yake. Hadithi ni fupi kama mnavyoiona, lakini ina maana makubwa sana, hasa hasa ukitizama jamii ilivyo hivi sasa. Jamii, uhakika wa mambo, jirani amevunja haki za jirani mwenziwe, jirani yeye ndiye amfanyia vitimbi jirani mwenziwe, jirani yeye ndiye mwenye kutaka kulipa kisasi. Uhakika wa mambo, mimi na wewe isitupelekee hata kutaka kufikiria tulipe kisasi. Maana unapotaka kulipa kisasi kwa lile ulilofanyiwa, ni kweli kisasi kinaruhusiwa, ila kina mipaka yake. Lakini ni bora mimi na wewe tunapofanyiwa hili ama lile, hata kulipa kisasi tusilipe kabisa, maana itakuwa ni funzo kwa yule aliyetufanyia ubaya. Pengine wapelekwa jela hivi kwa fitna za jirani, pengine wapelekwa jela kwa fitna za ndugu yako wa kambo na hali kadhalika. Liliyoko, tusilipe ubaya kwa ubaya, maana yeye akiwa ametufanyia ubaya, atufanyia ubaya kwa kuwa bado hajajua wema ni upi. Maana wema ni ule unaotaka kufanyiwa nafsi yako, ndio wema wenyewe, basi mfanyie mwenza. Hivyo ikitokeza tumefanyiwa majambo, ni bora tusilipe kisasi, maana tutakuwa tunawafundisha kwamba nyinyi mmetufanyia ubaya, sisi tunakufanyieni wema. Hapo atakuwa anasoma kwa njia moja ama nyingine. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliishi na majirani zake Abu Lahab, wakimwekea miba njiani. Ikatokeza siku moja wakachoka, maana walikuwa wanasubiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aitokeze siku a react. Iweje mwa mnaniwekea miba njiani? Rasuli hakureact, alikuwa aiondosha miba, anyamaza, hasemi kitu. Jirani akijiuliza sana, je, miba yenyewe aiona haioni? Hadi jirani akachoka. Alivyochoka jirani, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaondoka mguu mosi mguu pili, akamfanyia ziara. Hodi wenye nyumba, wenye nyumba wakaitikia karibu. Wakamuuliza, kuna mpya gani? Mbona si kawaida yako kuja?
Akasema nimekuja kukutembeleeni, pengine mwaumwa. Hapana, hatuumwi. Akawaeleza, maana kazi mnayokuwa mkiifanya kila alfajiri naona leo haikufanyika, ndio maana nikahisi nyinyi wafanyaji mwaumwa, nije nikufanyieni ziara kuumwa kwenu nyinyi majirani. Ilikuwa ni funzo, pigo kubwa kwa mfanyaji. Akaona kumbe anayaona tunayoyafanya, mimi anaiona. Ndio maana nikakuasa, nikakuomba hata kulipa kisasi usilipe. Lakini hadithi, nilivyoondoka na hadithi, nimeondoka na hadithi katika techniques zinazoitwa mafhumu muwafaka ya hadithi. Hadithi imesema la yu'minu ahadukum katu, haitokubalika imani yake mmoja wenu hata yuhibba, hadi ampendee ndugu yake, mayuhibbu li nafsi, lile analolitaka afanyiwe yeye. Hiyo ndio nukta ya hadithi. Kwa hiyo mimi nimekujia na mafuhumu muwafaka ya hadithi kwamba hata kisasi usilipe. Tizama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amfanyia kafiri ziara. Ziara yenyewe amfanyia kafiri kwa kuwa siku hiyo kafiri ya kufanya ubaya. Iwe Muislamu mwenzako, tuna nini watu sisi tuliokuwa tumefumbia dini macho hadi twafanyiana ubaya sisi wana dini moja? Tumepata faida ya hadithi. Tunaingia hadithi ya 11, ada hadithi ya 10, tulikuwa hadithi ya 13, tunaingia hadithi ya 14. Hadithi ya 14 ni kama ifuatayo. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, Allah subhanahu wa ta'ala amuridhia, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalatha, haiwi halali damu ya Muislamu, mtu Muislamu haiwi halali kumwagwa ila kwa moja ya matatu. La kwanza ni lifuatalo: athayibu zani, yeyote mzinifu ataye uzini na hali ya kuwa aliwahi kuvaa nguo. Nguo ipi? Ya kuoa. Wanafsu binafsi, na atayeua nafsi naye lazima nafsi yake itauliwa. Watariku sala watariku lidinihi mufariku liljamaa, na yeyote atayeritadi aliyekwenda kinyume na jamaa. Hadithi hii nitaomba kila mmoja wetu msikilizaji awe makini kwenda kuifanyia kazi, wala asije kapanda jazba. Maana nakumbuka miaka ya 94, hapana, miaka ya 2000 hivi 99, walitokeza vijana bara Wanafunzi kwa uchungu wa dini yao, lakini kwa uhaba wa elimu, wakadai kusimamisha sheria za dini hapo maskulini kwao walipo. Kama tunavyojua kwamba vyuo maskuli yanakuwa na kamati kamati za Waislamu katika maeneo ambayo sio ya Waislamu mara. Kwa hiyo wale katika kamati yao wakakubaliana kwamba tunatekeleza sheria za Allah sie. Akiwa mtu wa kuswali anapigwa bakora, wanamcharaza vibaya sana. Tunashukuru hakutokeza ambaye tumepata kesi kwamba labda kazini hivi, lakini kwa jazba waliokuwa wamepanda wale huenda wangefanya, la wangetokeza mtu. Hizi ni jazba. Hadithi hii kwa nini ukaambiwa ni jazba? Hadithi sio mutlaq, ni muqayyad. Haifanyiwi kazi hadithi hii katika nchi zilizokuwa sio za Kiislamu. Kwa hiyo hizi ni salamu rasmi kwa vijana wetu walioko mavyuoni huko, maskulini huko, asije mtu kupanda jazba hata kwa makubaliano yoyote yale watokubaliana, maana yupo chini ya himaya ya nchi iliyodai haina dini na imetupaka mafuta ikasema bali wa raia wa nchi hii ndio wenye dini, ama nchi yenyewe haina dini. Wanahukumu hukumu za kitawut. Kwa hiyo jitahidi mtu asije akavunja hizo hukumu zao walizonazo akajiingiza kwenye matatizo ya bure. Maana hukumu yoyote ile katika dini inafanywa mpaka uwezekano uwe. Kwa hiyo tunasoma hii hadithi ieleweke kwamba ipo, na pili ieleweke kwamba haifanyiwi kazi katika nchi kama hizi, na mtu asije akapanda jazba akadai anaifanyia kazi, sijui tunakupiga bakora hapa, sijui nini na nini. Ni uvunjaji wa sheria walizojiwekea watu. Haidhuru hata kama ni sheria za kitawut wamejiwekea, usizivunje, bali tunakuomba wewe ufanye dawa kiasi ambacho kwamba wenye kututawala ufanye dawa wamsogelee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumsogelea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yule wa dini ya pili tutamkuta ameingia jirani msikitini, na baada ya hapo watu wenyewe watasema ah, tena basi kuanzia leo basi tuhukumiwe kwa sheria. Hapa masuala mengine. Ama ukitaka kujichukulia hukumu mkononi, tunakuambia dini haikukuomba hivyo. Maana aya inasema wama ja'alna lakum fi din min haraj, tambueni halahala mtina macho, asije mtu akajisahau. Eha, hatukukujalieni katika dini muwe ni wenye kujiingiza katika matatizo. Na hadithi jana tuliisoma, juzi tulisoma, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maana haitukum anhu fajtanibuhu, lolote nitalo kukatazeni epukeni nalo papo hapo. Wama amartukum bihi, kinyume chake na yale nitayokuamrisheni, faatu minhu mastata'tum, basi yaendeeni kadri ya uwezo wenu. Msiyoyaweza katika niliyokuamrisheni fanyeni nini? Mwayawache, ndio hamyawezi. Na ninayokukatazeni yaendeeni mbio. Hii hadithi tumeisoma inafasiriwa na hadithi iliyotangulia. Tunaingia katika hadithi ya 15 Hadithi ya 15 yasema, ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdurrahman bin Sakhr aliyetambulika kwa jina la Abu Huraira, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, yeyote kati yenu, mimi na wewe ndio tunahutubiwa hapa, atayekuwa aamini Allah subhanahu wa ta'ala halafu aamini siku ya kiyama, siku ya kwenda kulipwa, falyakul khairan, basi na aseme lenye kheri tu, au liyasmut, au anyamaze. Kama analo la kheri anyamaze. Miongoni mwa faida za hadithi hii ni kwamba tuyazungumze yenye kheri tu, na kama hapana lenye heri, faida ya pili, basi tunyamaze. Faida ya tatu pengine hukuiona, utambue kwamba kunyamaza kunalingana na yule aliyezungumza kheri. Yaani kunyamaza ukajizuia kuzungumza shari, walipwa malipo kama ya yule yule aliyezungumza kheri. Wala usije ukashangaa. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakamjia maswahaba, tutaiona hadithi tuendako. Ameongoza au maswahaba wameongozwa na Al-Ghifari, wakaja wanamshitakia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakamweleza dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, ewe mtume wetu, wenye mali wamekushanya ujira wote. Rasuli akashangaa, wameukushanya kivipi? Wakaanza kushtaki, yusalluna kama nuswali, maana wanaswali kama tunavyoswali, wayasumuna kama nasumu, wanafunga swaumu kama tunavyofunga sisi. Kubwa zaidi mtume wetu, wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, hili hatuna sie, watoa sadaka kwa wingi katika kile walichopewa. Hapa nilipo mimi ni Ghifari, hapa alipo yule ni Abu Huraira. Hatuna hata shilingi moja ya kutoa sie, maskini wenzetu wametuzidi. Rasuli akawaona hawakuelewa dini bado, makusudio ya dini, akawaeleza awala ja'ala Allahu lakum ma tatasaddaquna bihi, hivyo ndio hamna habari kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameshakujalieni yale ambayo mtakuwa mwayatolea sadaka. Maswahaba wakashangaa. Kwa nini washangaa? Maana ni maskini, hawana hata shilingi mbili tatu ya kununua mkate. Halafu Rasuli amewaeleza, Allah kawajalia yale watakuwa wanatolea sadaka. Rasuli alipowaona walivyopigwa na butwaa, akawaeleza fi bid'i ahadikum sadaqa. Wakapigwa na butwaa. Rasuli amewaambia Mmoja wenu katika kumwendea mkewe, aenda kujamiana na mkewe, ni sadaka anatoa. Maswahaba wakatizamana wakashangaa, kumbe hii sadaka ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fihi ajrun, iweje mmoja wetu aendee shahawa yake, aikidhi shahawa yake, halafu tena alipwe? Wakashangaa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawaeleza, malakum la tahtasibuna bilkhairi wa tahtasibuna bishar, muna nini nyinyi watu mliokuwa kuhusu kheri mwaikimbilia kheri kwamba mtalipwa, lakini mnapojizuia kufanya maasi mkayaendea ya halali mkaona kwamba hamtolipwa. Akawauliza, araaitum law wadaaha fil haram, mwaonaje huyu mtu akimwacha mkewe wa halali akaenda kwa kimada? Akana alaihi wizrun, je, hatuandikiwa dhambi huyu? Maswahaba akamweleza, bala yakunu alaihi wizrun, huyu ataandikiwa madhambi. Akawaeleza, fakadhalika lau wadaa fil halali kana lahu alaihi ajrun, basi hali kadhalika lau huyu mtu ataiendea halali yake atalipwa. Na ndio maana tukakueleza kwamba unapojizuia kusema yaliyokuwa hayana kheri, tambua utalipwa sawa na yule aliyezungumza nini kheri. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Ina maana vinalingana, aliyezungumza kheri na yule ambaye kajizuia kuzungumza shari atalipwa sawa. Insha Allah Taala tutakoma hapa. Kama kuna maswali mawili matatu, kama kawaida yetu, kabla ya kufunga kikao tunauliza, yakiwa yapo yatajibiwa, hamna tena tutakutana kesho. Kwa hiyo fursa tunaifungua, kama maswali yapo insha Allah tunafungua fursa. Na tumeona kama Waswahili wanavyosema, mwenye macho haambiwi tizama. Kimya hiki kiashiria wazi kwamba hakuna nini swali. Madam swali halipo, tumalizie ile dua ambayo kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana kwenye vikao vyetu, tumalizie na dua hiyo, maana dua hii ni mukafir, inafuta madhambi yenye kutokeza kwenye vikao. Pengine ulikuwa kwenye shura ukatoa rai, ulipotoa fikra yako ikakataliwa, ukaingia na jambo moyoni, mbona wamekataa fikra yangu mie? Tukija hapa tena sitoi fikra yangu, siku zote waikataa, umeingia dhambini. Au pengine imechukuliwa rai yako ukajiona hakuna hodari kama wewe, wewe ndio superstar, rai yako yachukuliwa siku zote, ikaingia ria, unaingia dhambini, utakosa ujira. Au pengine ni mzungumzaji, ukaona kwamba wewe ndio top, unaendesha madarasa mashallah na hali kadhalika, umeingia kwenye ria, utaingia dhambini na hali kadhalika. Kwa hiyo Rasuli anasema dua hii mtu akimalizia nayo inafuta madhambi yenye kujitokeza kwenye vikao. Dua yenyewe subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi Wabarakatuh. Tutakutana baada ya kesho. Kesho ni Jumatano, tunaye Sheikh Jalil, tuhudhurie kama tulivyohudhuria leo na tuwaeleze waliokuwa hawapo. Waambiwe kabisa. Sheikh atakuja hapa kwenye mimbari yetu hii, atashika usukani, ataendesha fawaidi za Ramadhani wakati huu. Kwa hiyo tutakutana tena Alhamisi insha Allah taala. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.